Taarifa zetu ambapo serikali ya kaunti ya Nairobi imeingia baridi kutekeleza mipango ya kuondoa matatu jijini Nairobi na badala yake inafuata utaratibu wa kutekeleza sheria zilizopo na kuhakikisha hakuna tafrani katika sekta ya uchukuzi wa umma. Haya yakijiri huku wahudumu wa matatu na abiria wakilia kuwa mikakati ya Gavana Johnson Sakaja kufanyia barabara ya jijini ukarabati inalemaza biashara zao na badala yake baadhi wanataka utaratibu mwingine uzingatiwe katika mageuzi. Tumpate tena Laban Shaban na tathmini ya taarifa hiyo.
Jiji la Nairobi lenye utulivu na shughuli nyoofu ni shabaha ya serikali ya Johnson Sakaja ambaye aliahidi hili kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Hapo awali kumekuwa na mipango ya kuondoa matatu katikati ya jiji na hakika ulikuwa moto wa kuotewa mbali kuzingatia siasa kali zilizoibuliwa na pingamizi kutoka kwa wanabiashara wa sekta ya uchukuzi wa umma. Sasa serikali ya gatuzi la Nairobi linaendeleza mipango ya usafishaji wa jiji na ukarabati wa barabara ili kuwafikia baadhi ya maazimio yake kwa wakazi. Katibu katika Wizara ya Uchukuzi Machel Waikenda anaongoza katika mipango hii akieleza Nairobi haina nia ya kutimua matatu jijini.
I'd like to clarify that there are no plans to, first and foremost, to decongest using that approach. We're not, the county government and the governor's dream and vision is not to remove any matatus from the CBD.
Baadhi ya wahudumu wa matatu na abiria wametambua mikakati inayoendelea ila wanahisi bado kazi ipo.
Kitu inanikera sana matatu kuwa ndani ya town ama ndani ya jiji ni kwa sababu watu ni wengi na matatu hawa wanaleta mambo ya jam.
Hilton imefungwa hapa. Do you know the reason why? Hakuna mzungu atakuja hapa. Hizi ni matatu zimejaa hapa, kelele ziko pale. Maybe someone is in a business trip. Haizi kaa pale na kelele pip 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 pip.
Kulingana na afisa mkuu wa uchukuzi, serikali ya Sakaja haina nia ya kuzidisha vyama vya ushirika vya matatu, ila sehemu ya watumiaji barabara wana maoni tofauti.
City Council wamefunga barabara. Wamefunga barabara for the last one week. Unaona? Barabara itengenezwa ikamalizika, hatajifungulia stage, tunabebea kwa barabara. Customer ni gumu, yani wana risk.
Hiyo government ingine ya Uhuru Kenyatta tulikuwa na NMS kwa government, walikuwa na governor Nairobi City. They used to do this tarmacking, cleaning of the town, but hakukuwa na traffic. Why? They did it overnight.
The first step that we want to ensure that is being done in Nairobi, and especially in the CBD, is to ensure that there's order.
Suala la kutimua wahudumu wa usafiri wa umma ni kiazi moto ambacho kimedhihirika hakigusiki katika serikali mbalimbali ambazo zimetangulia nchini. Yamkini ni kwa sababu ya siasa kali ambazo zinalizingira. Jiji lenye mpangilio ni ndoto ya wakazi wengi, si wakazi wengi jijini Nairobi, bali pia wanabiashara waliozama katika bongo la biashara, wakisaka tonge wanapochapa mabonge ya kazi. Haya yote yanahitaji ushirikiano, lakini ndoto hii imebakia ni kama kupanda mchongoma. Laban Shaban, NTV, Nairobi.